Katibu mkuu amezungumza hapa, lakini tungeamua leo kuitangaza miradi na kuizungumza, labda tutahitaji wiki nzima, kwa sababu hata ile miradi mikubwa mikubwa tu, ukienda Arusha pale kuna mradi wa maji wa bilioni 520 na mradi unaendelea, unatosha maji mara mbili zaidi ya idadi ya watu wa Arusha. Kwa hiyo watakunywa maji watayabakiza, waje tena watu wengine wazaliwe Arusha mara mbili, ndio wataweza kuyamaliza yale maji mradi utakapokamilika. Lakini ukiangalia tu Arusha kuna mabadiliko makubwa, barabara za lami, bypass ile inayopita chini, mpaka wana barabara ya njia nne na kadhalika, ni mengi. Ukienda Moshi miradi ni hivyo hivyo. Mpaka juzi mheshimiwa amesema treni wameliona baada ya miaka 20 na kitu haijafika pale. Tunataka kubadilisha nchi, tunataka tuitengeneze nchi. Nenda mpaka Mpanda kule Katavi, na ndio maana tunatengeneza barabara ya kutoka Mpanda pale mjini kwenda mpaka Tabora zaidi ya kilomita 359 kwa mabilioni ya fedha ambayo yametolewa. Ndio maana pia Mpanda tunaiunganisha na mji wa Kigoma. Ndio maana tumeanza na kilomita 50 mwanzoni, baadaye zitaenda mpaka Uvinza. Ndio maana tumeiunganisha Mpanda mpaka Sumbawanga kwa barabara ya lami kupitia Sitalike. Tumebakiza kilomita 100 pale kwenye poli ambayo inaenda mpaka Tunduma. Rukwa hapakuwa na lami siku za nyuma. Wafipa hawa walikuwa na uwezo wa kutengeneza radi, lakini hawakuwa na uwezo wa kutengeneza barabara ya lami. Jamani, Wafipa ni watani zangu, kwa hiyo msijali sana. Lakini leo unatoka Tunduma mpaka Sumbawanga, unaenda mpaka Maji Moto kule, ni barabara ya lami, kuna contractor wengi pale, imeshakamilika. Lakini unaenda tena mpaka chini. Tunataka tukaunganishe mpaka chini kwenye ziwa Tanganyika. Nenda Mbeya kule Chunya mpaka Makongolosi walikuwa hawajawahi kuona lami. Nasema uongo ndugu zangu wa Chunya na Mbeya? Leo barabara ya kutoka Mbeya kwenda Chunya ni lami. Kinachotokea tu sasa, hawaangalii hawa kona zilizoko pale kwenye mlima, magari yanapitiliza mpaka chini kule kwa spidi kubwa. Lakini ndio tunaijenga pia kutoka Chunya mpaka Makongolosi. Baadaye tutakuja kuiunganisha na mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Tabora. Hizi barabara zinapita kwenye maeneo yenu. Ukienda Dar es Salaam hapa sasa, karibu kila mitaa ni barabara za lami, zimewekwa bilioni 660 kila mahali. Hata vile vichochoro ambavyo havikustahili kupewa lami vina lami. Watendaji wa kata ndio ninyi. Nenda kwa watani zangu Dodoma, juzi tumesaini mkataba wa bilioni 420, zitatengenezwa kilomita 110 za njia nne za mzunguko pale Dodoma. Tutatengeneza uwanja wa ndege wa Msalato, kuna zaidi ya bilioni 400 na kadhalika. Haya si madogo. Unaweza ukataja kila mkoa. Tanga hivi karibuni tutaanza kutengeneza barabara ya kutoka Tanga mpaka Bagamoyo zaidi ya kilomita 175. Kwa hiyo watakuwa na alternative route. Taja kila nchi, taja kila eneo. Umeme katika miaka mitatu tu iliyopita Vijiji vilivyokuwa na umeme wa REA katika nchi nzima vilikuwa vijiji 2230. Sasa vijiji ni 7400 hivi ambavyo vimepatiwa umeme wa REA. Na ndio maana mnamuona waziri wa nishati mpaka anaweka kwenye nyumba za majani, anaweka umeme. Zungumza kila eneo, utakuta maendeleo yameguswa. Vituo vya afya ambavyo vimejengwa katika kata zetu, ninyi ni mashahidi. Vituo zaidi ya 352 vimekamilika. Kila kata inajengewa kituo ambacho mpaka kina hadhi ya kufanya hata operation. Haya hatukuyazoea. Wasione vyaelea vyaundwa na waundaji ni ninyi. Kwa sababu kama ni eneo la kujenga kituo cha afya, ninyi ndio mmeshiriki. Mtendaji wa kata, tunajenga wapi? Nimesema uongo jamani? Nimewasema wa FIPA, naona nimepata na kikohozi. Ninyi ndio mlikuwa mnatoa maeneo kwamba hapa panajengwa shule, ninyi ndio mnashiriki. Hapa panajengwa kituo cha afya, ninyi ndio mnashiriki. Kwa nini mjitoe katika mafanikio hayo? Ninyi mumezunguka kwamba hapa patajengwa kituo cha afya, hapa kwa logistics zilivyo itatoa cover kwa vijiji hiki na hiki na hiki, hapa is the right place. Hamkusema ninyi? Mkapitisha kwenye vikao vyenu, na ninyi ndio makatibu. Nasema uongo jamani? Ninyi watu wadogo. Halafu hapo ndipo Jafo na wengine wanatoa pesa peleka kwenye hospitali ile. Sasa wakishaanza kujenga wakaona simenti inaibiwa, mabati yanaibiwa, kwa nini msiseme? Kwa nini tena we uliyeshiriki kutoa plot ukae pembeni wakati watu wakiwa wanahujumu? Kwa nini? Kwa nini we uliyetoa plot ya kujenga hiyo shule ukae pembeni wakati wanaiba mabati? Kwa nini barabara inayopita kwenye eneo lako, kwenye kata lako, kandarasi yupo, na si ajabu labda umetoa hata nafasi ya kambi ya contractor, wakati anajenga barabara hiyo uone mafuta yanaibiwa, halafu ukae kimya, na wewe ni mtendaji wa kata, wakati unajua kabisa hizo fedha ni za walipa kodi wa Tanzania. Mtendaji wa kata katika shule ambapo palikuwa na wanafunzi hewa zaidi ya 65,000 katika nchi nzima mwaka jana, kwa nini mwalimu mkuu aorodheshe idadi ya wanafunzi ambao hawapo ili kusudi apate hela, fedha hewa, na wewe mtendaji wa kata ukae kimya? Umeshindwa kitu gani kwenda siku moja shuleni ukagonga kengele ile ya shule, ukawapanga wanafunzi mstari, wakaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, na ukaangalia daftari la mahudhurio la siku hiyo ili ujue ambao wako sick, ambao wanaandikwa absent, na wale ambao ni watoro, ili ujue huyo headmaster hela inayopangwa ni ya kweli, na unaweka recommendation yako. Mnashindwa kitu gani? Unashindwa kitu gani kama amekwambia mkurugenzi, nataka unikusanyie kule, kwamba katika mapato unayokusanya kwenye mwaro au kwenye misitu, hebu weka pembeni percentage fulani, na ukamwambia hizi percentage hutazipata ukitaka uniandikie barua ya kuweka hizi percentage. Na asipoandika, akiamua kukuhamisha, Unaandika barua kwa sababu umeshajua kuanzia leo mwajiri wako ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu nione huyo mkurugenzi kama ataendelea kuwepo. Hakuna mtu ambaye ni first class na hakuna mtu ambaye ni second, third, fourth. We are all equal. Sisi wote tuko pamoja. Na ndiyo maana ninachowaomba ndugu zangu, tuyasimamie haya. Tembeeni mkijiamini. Ninajua nilipowaita wapo watu hawakufurahia. Anaita mpaka watendaji wa kata wa nini? Najua wako wengine hata katika kusafiri mmepata shida kweli. Ziko wilaya ambazo zimetoa mpaka magari wakaletwa. Lakini zipo wilaya, kwa mfano Kyerwa, ninaambiwa wamepewa 150,000. Sifahamu kama ni kweli. Ili waje nayo hiyo walale Bukoba, halafu watafute nauli, labda kama walibadilishiwa, sifahamu. Tanzania oye! Sasa iweje treatment ya mtendaji wa kata wa Dodoma waliopewa basi na wako 41, nasema uongo? Wakati treatment ya mtu mwingine mahali fulani ametoka kwanza kwa kulazimisha tu, kwa mateso, wakati wote wanafanya kazi moja na ni Tanzania moja. Nataka niwaeleze ndugu zangu kwa uwazi sana. Haya maneno hawawezi wakayafurahia sana mabosi wenu, lakini mimi ndio bosi mkubwa kuliko wote. Kata oye! Au nimewachosha mno? Au ninawachosha mno, ninawafundisha mno haki yenu. Ninafanya haya ndugu zangu kwa sababu ninawapenda. Ninawapenda kwa sababu lengo langu mimi ni kujenga Tanzania ya kiukweli, kujenga Tanzania yenye uzalendo, kujenga Tanzania ya watu wanaojitambua. Hatuna baba wala mama nje ya Tanzania. Tanzania itajengwa na ninyi. Na bahati nzuri ninyi hapa wengi ni vijana. Ninyi wengi ni vijana. Ninyi ndio viongozi wa baadaye. Kazi ya utendaji wa kata usidharau. Nimekuwa na mtu amefanya kazi ya utendaji wa kata akafikia kwenye level ya uwaziri.